It was in Kimunyu Gatundu that a host of Central Kenya MPs retreated, accompanied by several other legislators. And even with the dancing, it was very clear that the meeting had other intentions. They became manifest when the legislators spoke. Deputy Prime Minister and Minister of Finance Uhuru Kenyatta endorsed as the leader of the Central Kenya political bloc.
Tumeangalia tena tukaona kitu ya kwanza ni kushikana, ya pili tuwe na kiongozi mmoja. Kwa hivyo hakuna ule mtu hatashikana na watu wale wengine, ni adui yetu. Sasa sisi tunajua na tutakufuata tuongoze, utufikishe 2012.
Sisi hatutaki mtu mwingine Central Kenya, tunataka Bwana Uhuru. Tunakubaliana hiyo? Tunakubaliana wote.
The gathering evidently about the 2012 succession and Uhuru's endorsement, apparently carefully choreographed as the politicians asked the Deputy Prime Minister to use his new position to engage in political negotiations.
Kutoka hapo anegotiate na Wakamba, anegotiate na jamii ya Rift Valley, anegotiate na watu wengine, mbora tuwe kwa serikali mwaka wa 2012.
Tunataka kwenda mbele tukiwa kitu kimoja kama jamii ya Mount Kenya, lakini tunataka kwenda mbele tukisema ya kwamba tuko tayari kufanya kuungana na jamii zingine.
Basemeni Uhuru anatosha. Uhuru tosha. Sijasikia sauti ya wazee pale, nasikia tu ya vijana. Uhuru tosha. Lakini Waswahili wamesema kikulacho kinguoni mwako, si ndio?
The legislators then turned on Uhuru's perceived rival, Justice Minister Martha Karua, saying that the region will not tolerate a split and that anyone who did not support Uhuru was headed for a downfall.
Sisi watu wa Central Province tumetawanyika. Tumetawanyika Central Kenya.
Uhuru, you are the undisputed. Hakuna mwingine. Wachana na hao wengine wanazunguka zunguka kuzunguka zunguka kuzunguka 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 kuzunguka. Wachana na hawa. Huyu Uhuru Muigai wa Kenyatta.
The Deputy Prime Minister accepted the endorsement, saying he would work with everyone. Muraya Kariuki, KTN Live at 1.